فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Na kuzitunza.
Naam.
Lakini sasa leo kuna baadhi ya watu wanakuwa pengine wanapewa vitu na watu, bwana, hichi ni amana, fanya kitu fulani, fanya hivi, lakini mwisho wa siku hakuwafanya yale ambayo kwamba wameambiwa. Hawa hukumu yao inakuwa nini watu kama namna kama hii?
Hakika huu ni msiba mkubwa sana. Sifa ya mwanzo, alwasfu alawalu alladhi yuntaza'u minhu wasfu aliman, an yakuna almu'minu au almuslimu khainan fahuwa munafiq. Katika moja ya sifa mbaya ambayo hupewa watu ambao au wamepewa watu ambao wanakiuka maadili ya amana au kitu walichoaminiwa kukitunza, ikiwa ni siri au ni mali, ni kitu, bidhaa na mengineyo, kwamba watu hao wanaondoshewa sifa ya kuwa waumini wa kweli na kupewa sifa ya unafiki. Ndio maana akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu sifa za waumini wa kweli ni wale ambao walladhina hum li amanatihim wa ahdihim raun, wale ambao ni wale ambao amana zao na ahadi zao wanazichunga vizuri na kuzilinda. Na katika hadithi pia, au kabla hadithi, tuende katika Qur'ani vile vile, aya nyingine pia amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Allah mtukufu anakuamrisheni kutekeleza na kurejesha amana za watu kwa wenyewe, wapeni amana zao watu wenyewe. Lakini pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hadithi mashuhuri sana kwamba ayatul munafiqi thalath, lakini pia kwingine sema arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan wa in salla wa sama wa za'ama annahu mu'min, kwamba sifa au alama za mtu mnafiki ni tatu. Na katika hadithi nyingine kwamba mambo manne, mtu yeyote akiwa na moja katika hilo, basi huyu ni mnafiki aliyekuwa mnafiki halisi, si mnafiki feki, mnafiki halisi hasa. Maanake mnafiki safi katika unafiki wake. Na moja ya sifa hizo ni kwamba man idha tumina khana, mtu ambaye akiaminiwa tu anafanya khiana. Sasa ulimwengu huu wa leo umejaa sana watu wenye sifa hii, wanafiki. Kuna watu hawana uaminifu katika kazi zao, kuna watu pia hawana uaminifu hata katika siri alizopewa, kwamba bwana, hii tunza ni siri usitoe, anatoa. Kuna watu pia wanachukua amana za watu, wameaminiwa pengine pesa za watu au kusimamia pengine mali ya mtu marehemu fulani, kaacha kitu kaandika pengine wasia, wanabadilisha, kaacha mirathi inadanganywa na mfano hayo. Hata katika masuala ya uwakala vile vile, baadhi yao wanachukua nafasi ya uwakala katika mambo, kisha wanafanya khadaa kwa wale ambao wamewakilishwa kwa niaba yao. Kwa hivyo mambo hayo yote katika Uislamu yamekatazwa, na hiyo ni katika sifa mbaya kabisa ya unafiki ambayo haifai Muislamu kusifika nayo. Sasa mwenye kufanya chochote katika hayo ya kufanya khiana katika amana aliyopewa, anatakiwa kwanza kabisa alayhi ayatuba ila Allah azza wa jalla taubatan nasuha, afanye toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, toba iliyokuwa ya kweli. Lakini vile vile an yarudda almadhalima ila ahliha, ni lazima arejeshe haki za watu kwa wenyewe. Kwa alipewa amana ya pesa za watu kadhulumu, kama nasikia muda huu, basi aweke nia kuanzia hivi sasa kwamba baada ya muda mfupi tu nipeleke amana ya watu, nirudishe. Akifa hali ya kuwa ana mali ya watu, ana amana ya watu hajarejesha, na nia yake ni kudhulumu, basi huyo moto atauingia bila muhali wote, mafikio yake ni katika moto. Na ndio maana tukaambiwa kwamba innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika handaki la chini kabisa, lile maki la chini, lakini lenye ukali wa moto zaidi, kwa sababu ya kufanya kwao khiana na kudanganya watu. Ukiona sura zao watakuona zitakuvutia, wakisema kauli zao ni nzuri sana, utawasikia, utaona kwamba hawa ndio watu wenyewe, ndio wa kweli, ndio mashehe wenyewe wa leo, ndio mawalii wetu wa leo, kumbe anafanya khiana kubwa sana. Kwa hivyo ndio maana wanafiki kutokana na hatari yao ikashushwa sura nzima ikizungumzia habari zao. Na mara nyingi kwamba watu hawajui wanafiki kwa sababu wanatazama watu imani ya mtu kwa kuangalia mavazi yake. Huyu bwana kwa ndevu hii, kwa kilemba hiki, kwa kanzu hii atakuwa hivi. Lakini kumbe hata wanafiki walikuwa wanavaa kanzu mpaka zamani. Walikuwa wakivaa kanzu, wakivaa vilemba, wakivaa kila namna ya mavazi. Wakiingia katika swala pia kusali utaona kama Waislamu vile vile, kumbe wanaingia kwa nia nyingine. Ndio akasema kwamba wale wanafiki, innal munafiqina yukhadi'una Allah, kwamba hakika wanafiki wanafanya kumhadaa Mwenyezi Mungu. Wanavaa yani make vazi la imani kana kwamba wana imani kweli, kumbe anaingia mule kwa kazi nyingine kabisa. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wakutana waliokuwa wenye imani wanawaambia tumeamini na sisi kama nyinyi bwana, si waumini wenzenu bwana.
Wa idha khalau ila shayatinihim ay ila kubaraihim au ruasaihim, na wakirudi kwa wale viongozi wao wa unafiki au na ukafiri wao, wanasema kwamba inna ma'akum, tuko na nyinyi bwana, innama nahnu mustahzi'un, tunafanya mzaha tu wale kule, tunachezea tu wale. Kwa wakionekana huku wanasema sisi waumini, ili watu wachukulie kwamba hawa ni wenzetu. Sasa wale kule ambao ni wakafiri wanafiki wenzao wakiona, mbona mmekwenda kwa waumini nyinyi, mmebadili dini sio? Tunachezea tu wale, tunadanganya sisi tuko huku huku sisi. Wanakwenda huku, wanakwenda huku. Na ndio maana tukaambiwa kwamba inna sharra nasi dhul wajhaini, hakika mtu mwenye shari, mtu mbaya mno katika watu ni mtu mwenye nyuso mbili.
Wanadanganya. Naam.
Anakwenda kwa watu hawa kwa uso huu, akirudi huku kwa uso mwingine. Anakwenda kwa nia huku, nia njema kutafuta urafiki na mtu, kumbe anatafuta kumchimbua mambo mengine mpaka mfukue makaburi yake ya zamani yale. Alikuwa anafanya kitu gani huyu? Akirudi huku, unajua nilikwenda kumtazama yule bwana kanita kwa bahati mbaya tu bwana, mimi niko na wewe bwana, wewe ndo rafiki yangu bwana, kufa kuzikana. Kumbe muongo mkubwa. Anachukua ya huku anapeleka kule, anafitinisha baina ya watu. Na huyo mtu hatoingia peponi kamwe. Mithali yeye ni mtu fitinishaji baina ya watu. Amesema katika hadithi Mtume sallallahu alayhi kwamba la yadkhulul jannata mannanun, hatoingia peponi mtu ambaye anafitinisha watu. Kwa hivyo watahadhari watu na wache hayo, wachukue kitu kwa uaminifu, watekeleze kama vile ambavyo wameaminiwa, basi nao vile vile watakuja kuulizwa siku ya Kiyama kuhusu amana ambazo wamepewa kusimamia, wamesimamia namna gani, ikiwa amana ndogo au amana kubwa. Muhimu amana lazima itekelezwe kama ilivyokusudiwa katika sheria. Wallahu ta'ala a'lam.